Salama. Wanawake oye! Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, niwakumbushe jambo moja la msingi ambalo nilisisitiza pia kule Zanzibar wakati wa maadhimisho, na hili ni lile la mmomonyoko wa maadili kwa watu wetu, kwa vijana wetu ndani ya nchi yetu. Haipendezi, haifurahishi, na hakuna wa kumtupia lawama. Lawama ni kwamba jamii yetu ya Tanzania tulitetereka kwenye malezi, tulitetereka kwenye dini, kwenye kushika dini. Paliposhikwa dini, penye malezi mazuri, yale hayatatokea. Kwa hiyo twendeni tukaangalie tumekosea wapi, tuanze upya, tulinde mila na desturi zetu, tulinde heshima yetu kama Watanzania. Lakini jengine, kuna mengine ya kuletewa, tukatae yale ya kuletewa. Sisi kama taifa tukatae yale ya kuletewa, tuyakatae kabisa, kwa sababu yakija hayamuumizi mmoja. Leo yamemuumiza kwa jirani, kesho ataingia kwako, wala huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Watoto wetu wana mambo chungu mzima huko nje, huwezi kujua saa ngapi yanaingia. Turudini wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, wanasiasa, twendeni tukatizameni nini cha kufanya kuirudisha nchi yetu kwenye maadili yake, tulinde mila zetu na desturi zetu. Lakini kulikuwa kuna malalamiko ya upandaji wa bei, uchumi, COVID. COVID kwani hatukuchanja? Si iliisha? Tulichanja, iliisha. Ubunifu wa kwanza nilioingia nao ni kuondoa COVID, na tumeondoa. Tukapata pesa za COVID, impact ya COVID tukapeleka kwenye maendeleo. That was ubunifu enough, si ndio? Haya. Sasa nilikuwa nasema hivi, swala la katiba hakuna anayelikataa. Hata chama changu kimesema twende kwenye mabadiliko ya katiba. Hakuna anayelikataa. Lakini mdogo wangu Aikaeli anataka kasema juzi, leo lifanyike. Mambo ni mengi ndani ya nchi hii, lakini niwaahidi si muda mrefu tutatangaza hiyo kamati kwa kushauriana na vyama vyote vya siasa ili waende wakaanze kazi. Mengine yote ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba kiuchumi Tanzania tuko vizuri ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuko vizuri kuliko nchi yoyote ile, msidanganywe. Sasa hivi nchi zote zinalia na ukata wa foreign currency. Sisi tuna akiba ya miezi 4, nenda kwa majirani, ya wiki moja mbele hawana. Tunapata maombi ya kuwawekea watu dhamana, mafuta yaendelee kupelekwa kwao, lakini na sisi tunajifanya hivyo hivyo, na sisi jamani, hali ngumu, hatuwezi na nini. Lakini nataka niwaambie kiuchumi tuko vizuri. Na tukishikana, tukiacha yale, tukiapa na ile never never never, tukishikana wote, uchumi utapaa. Uchumi wetu utapaa na nchi yetu itasimama vizuri sana. Lakini lile la mwisho, kwa jina hilo mliloliita, wote wawili wamesema hapa, japo kwamba iko mahakamani lakini mama, japo iko mahakamani lakini mama, naomba niwaambie tuachie mkondo ule uendelee, tutizame mbele yanayokuja. Tuachie mkondo ule uendelee. Si rahisi mimi, hata kama ni rahisi kutia mkono huko, sio rahisi. Tuachie mkondo uendelee, tutizame mbele yanayokuja. CCM oye!